Mimi sipingi Morara, wacha kama ni kitu genuine tuitane wakina Mos, akina nani, akina Kasmuel, wakina Boniface Mwangi, tukuwe na ajenda moja.
Okay, Gaucho.
Ya mwisho, kwa nini wakati tu ya Ruto hii ndio watu wanakaa juu ya gari? Wakati Uhuru Eurobond nini imeenda? Eurobond, no, not Eurobond, ilikuwa nini? Ile nini? Kemsa, nini hii mambo ya nini ya corona, wakati wa corona wakina Agnes wana Waiguru walikuwa wanapewa pesa na gunia. Kwani hiyo wakati haikukuwa na watu wa kupanda juu ya gari na haikukuwa na Gen Z, ama Gen Z imetokea juzi?
Gaucho, Gaucho.
Tukueni genuine.
Ni atu.
Hey,
Omosh, acheni niongee bana.
Kuna morale huyu jamaa aje.
Omosh, wewe uko kwa dunia yako.
Angalia Omosh, mweleze Gaucho kuwa asisahau kuwa hata kama Uhuru alikuwa anafanya mbaya, kuna watu hawakuona, lakini kwa vile huyu anafanya mbaya na tumeona, tusiseme ubaya kwa vile sasa yule alifanya ubaya pia.
Shida. Anasema shida, anakuwa kama mganga ambaye anakuambia uko na shida na toe hiyo shida.
Aya, okay, sawa sawa.
Lakini sasa hana pesa za kufanya hizo.
Okay, okay.
Amefanya kosa ile imefanya kosa.
Mimi sikuona
Wewe.
na mimi siku na tena ukidiscuss tukiongea mambo zingine usicompare Raila Odinga na Morara. Raila ako kwa dunia yake peke yake huko.
Omosh, unaweza acha niongee kidogo. Omosh.
So tuongee kwa level yetu.
Omosh, acha niongee kidogo. Omosh,
Kaunti yake ya Kisii ameenda. Nasema kaunti yake ya Kisii ametuambia vile gavana wake anafanya kazi na pesa ambayo wanapewa mabilioni.
huyu msee ni mkabila bana. Gaucho ni mkabila.
Ameenda, ameenda Kisii mara nyingi sana, ameenda Kisii mara nyingi, ameenda.
Hajaenda, hajaenda. Ah, lakini hajasema kaunti yake gavana wake Kisii anatumia pesa aje, kama ni Simba Arati ama Ongwae anatumia pesa aje. Juu Masakayo ni wengi, Ruto si peke yake sio Zakayo. In fact Ruto saa hii ni John the Baptist ambayo mtu anaita Ruto Zakayo ni mtu akilege si mzuri. Aende pia kwa kaunti, kila mtu aende kwa kaunti yake, aende Ochila, aende Kochila yako, Homa Bay Gladys Wanga.
Tukishamalizana na Ruto tunaenda kwa counties. Tukishamalizana na Ruto tunaenda kwa counties.
Tumekuwa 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 tukifuatilia Gaucho.
Ruto hamwezi malizana nayo.
Tumekuwa tukifuatilia Gaucho. Omosh, tupatie time bana. Omosh, tupatie time bana.
Ruto mtamwanguza hapa kwa TikTok, lakini kwa inbox mtaanguza tu Ruto hapa kwa TikTok na Omosh hapa kwa TikTok ya Omosh, lakini kwa kura ambayo tunatoka 2027 italemea nyinyi.
Ino sign ya bwana. Okay, okay, Gaucho, tumekuwa tukikufuatilia. Some of us tulikuwa tunaona kama we ni msee mwenye unaweza tusimamia, msee mwenye we can look up upon, but mali imefika Gaucho bana, umepoteza.
No. Mimi sikuchangiwa, ningewasimamia na sikuchangiwa,
Tulia, tulia, tumekusikiza hata wewe tulia sasa utusikize. Aya, umeuliza kama kuna watu wenye waliaichangia Kenyatta. I'm here to tell you that nyumba ya kwanza Kenyatta kuishi pale Shaweri, hiyo nyumba ilijengwa na community, walichanga wakamjengea. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujue. Aya, kitu ya pili, nasikia saizi unaanza kuingilia Morara hapa na pale. You should know that.
sijamuingilia.
Skiza, skiza, skiza. Juu hata venye tunakusikia hapa hivi ni kama you are thwarting what Gen Z was doing.
Video iko, video iko.
Nyinyi mkiandamana last year tulikuwa tunawasupport kwa hiyo maandamano yenyu, juu tulikuwa tunaelewa ni nini mnataka kuachieve.
Uniambie nani alinitumia pesa?
This year
Nani alitumia pesa nirudishe?
since nyinyi mumetuambia hii maandamano yenye ilikuwa
Sio kutumiwa pesa.
Eh.
Unajua kuna moral support pia, kuna moral support.
huko kwako, hii maandamano hai make sense. What?
Kama iko mtu alitumia pesa nirudishe saa hii.
Mwambie si kutumiwa pesa tu ndio support, kuna moral support pia.
Yes, we must support mtu mwenye tunaona anatusimamia kama wananchi. Yeye at least amejitoa, anafanya background check ya project, anaangalia hizo nini, anaangalia hizo documents, then tunampatia fair afike hapo, tuone kama kitu yenye alituambia akiwa kwake ni ukweli. The reason as to why mtu kama Gaucho ako against Morara ni juu Morara ana spearhead this thing na it is well known that Morara hakuwa anajulikana vizuri, hakuwa anajulikana na kila mtu. So the people like Gaucho ni wale watu wenye wanakuwa wameweka maisha ati kama siko mahali hiyo kitu ni mbaya. Tunataka tukuambie hivi, Zakayo akienda nyumbani, wewe andika chini na underline. Pia wewe kama kuna mahali popote utasimama, tutahakikisha umeenda nyumbani. There's no way unaweza ingilia Kenyan youth na sisi ndio wengi, sisi ndio wengi.
Gaucho, Gaucho,
In fact sasa hizi tunaambiana huku ako kwa hiyo serikali ndio hiyo, hatuko tunamfikiria hivyo,
tumbo yake, tumbo
Okay,
hatuko tunakujua hivyo.
yake.
Omosh, Omosh. Nataka niambie nyinyi hapa kwa hii wall, afadhali wewe mja mwingine ameniambia hapa eti wataangalia mahali popote nasimama, hata ikuwe ni kwa hell, ikuwe ni mbinguni, ikuwe ni duniani, nitaanguka.
Nyumbani, nyumbani.
Bro, nataka nikuambie kitu hapa leo. Nikisimama example Senate Nairobi against Morara, by saa 5:30 Morara atakuwa
Hiyo ni bangi, hiyo ni bangi,
Ni bangi, hakuna mahali
home.
Haya, sawa, ngoja
hiyo ni bangi bwana.
utaenda Gaucho,
Wewe
nikuulize
By saa
hakuna,
Gaucho, Gaucho,
5:30 Morara
Senate gani?
hakuna,
atakuwa home.
Wewe wazimu.
hakuna.
Gaucho, Gaucho, Morara, Morara atakuwa amekosa nini?
Salala, salala, salale. Sasa wacha nikwambie Omosh, unajua mimi nakwambia Omosh, Omosh, Omosh hujai simama hata chief.
Omosh, Omosh, Omosh,
Omosh,
Gaucho saa hizi
Omosh, ya ani jogi puko
wewe ulisimama
ukisimama
mo,
Jacaranda,
simame na kunyorosha
puko mo.
ulisimama Jacaranda sa nini toka Sergeant Atam.
deni.
Sergeant Atam ni kama polisi, wewe ulisimama polisi. Hujai simama kura ambayo watu wanataka. Eh, eh.
Tuvote tu hapa saa hizi.
Nataka nikuambie, unaona kama jana, sikia Omosh, unaona jana, Omosh sikia, unaona jana, Omosh, unaona jana sasa zile Morara alienda kusema shida ya Ruto huko Murang'a.
Niko na kura yake, niko na kura yake.
Mimi na ile niko nayo kidogo, nilikuwa kwa jengo huko mali manyumba zilichomeka, nilienda kupeana tu 1,000 ya 1,000 ya kubuy nini, kubuy tu lollipop 1,000. Morara alikuwa Murang'a akisema shida ya Ruto, akisema si shida ya
Ochieng gimilando nwa ka bwana.
Tunaweza
Ruto.
Ochieng gimilando nwa ka.
kukuregeshea sahihi. Ukitaja Morara tunaweza kukuregeshea sahihi. Alafu
Sasa wacha nikwambie.
Huyu mtu wazimu ni
alafu Gaucho,
Okay, wacha nikwambie Omosh. Unajua mtu anaitwa Julius Malema? Omosh, Omosh, unajua mtu anaitwa Julius Malema?
Gaucho, Gaucho, Gaucho,
Omosh, unajua mtu anaitwa Julius Malema? Omosh. Nasema Omosh, unajua mtu anaitwa Julius Malema?
we should vote.
Alitoka namba ngapi?
Alikuwa huko chini.
Namba ngapi?
Malema alikuwa namba ngapi?
4. Number 4. Na nani
Gaucho.
Omosh, Omosh tu tushafungua mdomo, acha tu vote, acha tu vote Omosh, acha tu vote.
alikuwa namba 3? Nani alikuwa namba 3?
Weka hapo tu vote sahi.
Bana bana tumeshika
Nakuuliza Omosh. Ndio nauliza.
Acha tu vote.
moto na huyu jamaa bana.
Number 3 ilikuwa nani?
Sasa hizo zinatusaidiaje kawa Kenya bana?
Nataka nikuambie kwa nini voting pattern ya Afrika vile kura inapigwa.
Be objective bana. Be objective bana.
Nakuuliza number 4 ilikuwa nani? Number 3 ilikuwa nani?
How is it helping us as Kenyans bana?
Zuma. Ilikuwa Zuma. Ilikuwa Zuma. Sikia. Ilikuwa Zuma.
Ina
Nasema nakuuliza hivi Moshi. Nataka kutubishane tu. Zuma alianza chama siku ngapi?
Inatusaidiaje? Inatusaidiaje? Ah, tunataka tuko objective.
Alianza chama 3 months to election. 3 months.
Inatusaidiaje?
To election. Ndio nataka nikuambie vile politics ya Kenya inapigwa na Afrika. Politics ya Kenya inapigwa first na tribe. Two, political party ambao unatoka ndani. Three, wewe mwenyewe unakuwa umestandia nini?
We bado unafikiria kama Moi, uko kwa zile
Boss,
Hii akili ni ya Moi bana.
era za Moi,
We
Huyu
boss, kama ni Moi,
Gaucho, Gaucho,
mzee bado ako
kama ni Moi,
Gaucho, Gaucho.
1990s huko.
kama mimi nafikiria kama Moi.
Gaucho pondie ik Moi.
Ndio nasikiliza,
bado uko mbali sana wewe,
Gaucho bado we uko kwa Moi bwana.
kama niko kwa Moi, kwa nini kama mimi niko kwa
we bado uko mbali sana
We bado uko mbali bwana.
Moi, kwa nini Gen Z, kwa nini maandamano ya Gen Z ilisimama?
huko, watu washatoka.
Nakuuliza, kwa nini maandamano ya Gen Z ilisimama? Kama ilikuwa wakati wa Moi ilisimama kwa nini?
Wacha nimwambie ukweli, wacha nimwambie ukweli. Maandamano ya Gen Z ilisimama simply because Gen Z wali no.
Raila,
Gen Z waliona wengi wao
because
Hakuna kitu ya kufa, hakuna kitu ya Raila hapo.
wanamalizwa na wanamalizwa na Zakayo, of which wewe umeingia huko kwa uaji wewe.
Raila wakati Raila Odinga alimake move na kusema ya kwamba ye ana ako pande ya Ruto, hiyo ndio siku majensi mambo yao iliishia hiyo siku.
So Raila ndo mkubwa wa maGen Z.
So Raila ndio chairman na ndio spokesman ya Gen Z.
Mtu ni kondoo. So
Huyu Gaucho, huyu Gaucho,
So
Raila ndo mkubwa wa Gen Z, si ndio?
huyu Gaucho, huyu Gaucho. Gaucho, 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 jaribu simame uone moto wewe. Jaribu simame.
Mimi kusimama nasimamisha kiatu yangu mahali
Gaucho,
wewe mwenyewe unaona, wewe ambao
nasimama.
Gaucho,
unaniambia nione moto, wewe ni mtu wa kwanza unanipigia kura.
And people will vote for my shoes.
Wewe ambao unaniambia
Gaucho adhi padi.
Gaucho, Gaucho, Gaucho.
Lakini sorry, sorry, sorry.
eh.
Nikisimamisha kiatu yangu Gaucho na wewe usimame, people will vote for my shoes.
Hakuna kukomaa Omosh, hakuna Omosh, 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 ndugu yangu Omosh,
Omosh mwambie hivi hapa Kiambu mali naishi tuko na MCA Mluya na tuko na MCA Mjaluo wa
Omosh,
Omosh,
kuchaguliwa. So hizi vitu zenye
Omosh,
mwambie tu, hata mwambie we ni rafiki
anatuambia sijui zina
Omosh,
yake, lakini kura
nini nini.
Omosh,
ikija saa hii Morara na Gaucho utapigia Morara. Mwambie, mwambie tu
Omosh, Omosh,
Tutapiga asubuhi na mapema.
huo ukweli kwanza.
nakuuliza Omosh, nakuuliza na nauliza hao watu wako hapa, mko na hakika Raila Odinga alikuwa chairman ya AU, Ruto ataanguka 2027 president?
Ah, hiyo anaanguka, hiyo anaanguka.
Nimeuliza tu example. Raila akipata kiti
Ana blessings za Kenyans bana, hiyo
Mimi natoka
ya AU, Ruto
anaanguka.
Siaya lakini siwezi pigia Ruto.
ataanguka hapa Kenya?
Mimi natoka Siaya na siwezi pigia Ruto.
Nimekuuliza, Raila akipata chairman ya AU, Ruto atakuwa president Kenya?
Hata kuwa
Nani atampea kura?
Ruto akishinda hivi, Raila akishinda hivi, Ruto atakuwa president 2026 mpaka 2032.
Gaucho, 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 wewe ulishaenda kwa UDA, tuache bwana. Wewe ulishaingia kwa UDA, tumwache bwana.
What?
Raila inaingilia aje hapo? Raila inaingilia aje hapo?
Gaucho salimia Itumbi, Gaucho salimia Itumbi.
Aya, I think we have
Omosh, Omosh kweli wewe uoni?
tuko
Omosh, Omosh iko kitu uoni? Omosh iko kitu uoni? Ah? Raila kuna 8 Raila kuna around 7 point something million.
But alifanya kitu tunaita political blunder. Hizo kura zake zote zimemtoka.
Ni nani amemtoka?
Mimi nilikuwa wake kufa kupona.
Mimi sijatoka Raila, mimi sijamtoka. Nani amemtoka na mimi sijamtoka?
Mimi nilikuwa wake kufa kupona. Na nakwambia hivyo venye alivuka akaingia huko kwa wheelbarrow. Akalia tu wheelbarrow. Mimi siwezi kalia wheelbarrow, my friend.
Mimi sijatoka Raila.
Juu wing each.
Ya, hizo wheelbarrow za ukoloni.
Ona kati ya watu wote wako hapa Gaucho, wewe peke yako ndio uko huko.
Hizo ni vitu za ukoloni.
Kati ya watu wako hapa wote, wewe ndio uko huko.
Ah, mimi ndio niko huku.
Hebu angalia watu hapa wanasema walimtoka wing each.
Hata huyo Mosa ako hapo, hata huyo Mosa.
That's why bado unafuata bado
Hata huyo Mosa ni
Hayupo na wewe.
unafuata mtu haoni mbele.
hata huyo Mosa.
Omosh anasema ukisimama na Morara anapigia Morara na kuacha.
Hata huyo Mosa ni mtu wa Raila. Unaona hata huyo Mosa. Hakuna mtu wa Raila kuliko huyo Mosa.
Bana, watu wamefunguka macho.
Ni sawa, ni sawa, lakini we Gaucho, Gaucho ukijaribu kusimama utaona vumbi wewe.
Cheka tu hapo.
Mimi nimekuambia Raila akishinda kiti hivi, Ruto atakuwa hapa, atakuwa ameshinda hapa mapema. Tutapatana na nyinyi huko mbele. Team Gachagua plus team Raila na Ruto huko mbele. Tutaona.
Na stori za Gachagua ukileta hapa ina Omosh ngoja, Omosh ngoja, Omosh ngoja.
Tuko na nyinyi hapa. Tuko.
Huyu jamaa analeta Gachagua kwa hii story. Who's Gachagua kwa Kenyan politics? Unajua pia sometimes tuambieni tu ukweli. Inafika mahali tuambianeni ukweli.
Yes, who is Gachagua? Yes, who is Gachagua?
Kuleta Gachagua hapa hivi somehow ni kama unatu insult.
Mimi nimewaambia muna
Saizi tunafikiria kukomboa hii nchi, hatufikirii tribe nini zile tribe zenye tunatoka.
hiyo unataka kukomboa hapa kwa TikTok? Unataka kuikomboa hapa kwa TikTok?
Wewe unafanya nini hapa kwa TikTok? Wewe unafanya nini hapa kwa TikTok?
Gaucho,
Siasa ya TikTok ni tofauti na ya
Gaucho, Gaucho,
Omosh,
ground.
Gaucho, nauliza,
Omosh, kwanza niko na hasira na huyu Gaucho. Gaucho, jaribu simame, jaribu tu simame wewe. Nitakuangusha asubuhi.
Mimi hasira tu ukikuwa nayo ni hasira, hiyo ni hasira ya samaki, ni furaha ya mvuvi. Hasira ya samaki ni furaha ya mvuvi. Mimi nataka niwaambie sisi maombi yetu kubwa ni baba apate chairman ya machairman huko Addis Ababa.
sisi tunaomba asipate, sisi tunaomba asipate,
Then tubaki hapa na John the
Ana
sisi
Baptist
blessings za wananchi,
tunaomba asipate,
William Ruto.
my friend. Blessings za wananchi ndo ana. So wewe unaona kaa kuna kitu anapata, piga X.
Si wa Kenya wao wanatetea, wao wanajitetea. Wao unajitetea.
sisi tunaomba asipate, tunaomba asipate.
Unatetea watu. Huyu Omosh, Omosh. Unaona hao wangwana unaongea nao hapa, hao wako Kenya, hao wako huko Dubai. Wanadanganya wewe hapa itatetea dada, jirani yake ni mzungu. Anakudanganya hapa kwa TikTok.
Nani yenye baoge hapa hakuna kazi. Jirani yake mzungu. Hapa hakuna kazi.
Eti yeye mwenyewe sasa kimbia ako nje, amejificha, anakudanganya hapa kwa TikTok eti tunataka kufundisha hao watu lesson, na yeye sasa kimbia. My friend.
Ulimpa Morara ngapi wewe Gaucho? Manake unalalamika Morara amechukua pesa, ulikuwa umempea ngapi? Gaucho, Gaucho, nataka kuregeshea hela, ulikuwa umempa ngapi Morara?
Eh, nilimtumia 10,000.
Hebu lete message hapa.
Ah, unatoa wapi?
Ah, unirudishie.
Kumbe nawe ni mwizi.
Umesema unataka kunirudishia.
Kumbe nawe ni mwizi.
Ndiyo, lete message nikuregeshee.
Leta message, leta proof.
Pesa unatoa wapi?
Leta proof
Jaribu kuoya.
Lete tu message alafu mimi nitakuregeshea.
turudishe. Leta proof.
Unirudishie. So mimi nataka nikuambie Omosh, Omosh, Omosh ndugu yangu na hao watu wako hapa.
Lete message na kuregeshea.
Shida ya Wakenya kama shida ya nchi ilishinda Yesu Kristo kumaliza. Shida ya Wakenya ya nchi wezi. Jua watu wanapigania sasa hii wote wanakasifu hata Kasmuel juzi wanatusi Kasmuel. Kuna juzi jamaa alikuwa anakimbia na suti peke yake katikati ya town. In the name ile salamia Osoro. Sijui amesalamia nani. Ukitaka kujua Wakenya wanasahau haraka. Boss, mimi Raila Odinga akiniambia kaa chini na kaa. Akiniambia Gaucho ruka kutoka kwa ghorofa mpaka chini na ruka. Akiniambia Gaucho Ruto ni mzuri ni mzuri. So wewe unataka wewe ngoja
Kwa hivyo sasa hivi amekuambia ni mzuri.
Hiyo ni ndoto ya mchana my friend.
Okay, ni kumaanisha hivi.
Hiyo ni ndoto ya mchana my friend. Ah yeah. Kweli nono.
Gaucho ni kumaanisha wewe si independent thinker,
Wajua kuna kitu nimeelewa na Gaucho.
sycophant.
Shida ya Gaucho, Gaucho anafurahi sana akitembea na wanasiasa. Sasa anajua Ruto akinania mwanasiasa akina Junet na hao wengine anakaa akiwasifusifu
Gaucho fake kweli.
Mara mimi nasifingi mtu bro, mimi nasifingi mtu moja.
kidogo kutakuwa na hela.
Mimi nasifingi mtu moja. Mimi mtu najua nini yake ni mtu mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga.
Ah.
Naona arudia. Wewe pia rudia hapo. Raila Amolo Odinga Meda. Raila Amolo, huyo ndio mtu hao wengine
Sisi tunaomba aanguke,
Wepimo wiwa, wepimo wiwa
Raila
tunaomba aanguke huko hii.
Gaucho, wepimo wiwa Gaucho.
Amolo Odinga kabisa.
Kuna
Pimo wiwa Gaucho.
Sisi tunaomba huko aanguke huko nanio huko AU
I'm a Luo but sometimes I'm disappointed with
Wan wawacho ako makongo ndianguka kuro kabisa.
aanguke arudi hapa. Nataka aanguke huko kabisa, arudi hapa.
I'm a Luo but sometimes you Luos bana. Ah ah. Exactly.
Ah, mimi wacha basi nisitumie yenye wacha nikopese akili. Wacha
Na hiyo akili ndio unatumia kuvuka barabara.
wacha nikopese
Hiyo akili ndio unatumia kuvuka barabara.
wacha nikopese akili. Ameenda vibaya wapi? Mimi sijaiona. We baba yako huko Sago anakunywa tu busa huko Sago, asaidii watu huko. Hiyo kwa nini usimamia dada mbaya? My friend, sisi tunasema ya kwamba
Ni wewe unasema, sio nyinyi. Ni wewe unasema.
Bana mimi nangoja kusikia Gaucho anasimama kiti gani.
Unajua shida yako ni kwamba wewe bado unaishi katika ile enzi za kale kule, huko kwa enzi zile za kale, bado unafikiria ukiwa Mjaluo unafaa usapoti ODM, ukiwa Mkikuyu unafaa kusapoti Gachagua, ukiwa sijui nani unafaa kusapoti nani.
Ati baba akisema ni final.
Hatuko huko, watu wametoka.
Sisi tunasema Ruto alitusupport 2007 tukapata nusu mkate ambayo ilikuwa imepakwa, nusu mkate ambayo ilikuwa na Blue Band na peanut.
Nyinyi na nani wewe?
Nasikia karibu akuue. Nasikia karibu akuue, ulikuwa unakaa mtu amenyeshewa huku. Unatembea ukijificha jificha saizi unacheka hapa hivi.
Na nani wewe ama mkati na nani?
Bana huyu mtu kichwa si mzuri.
Omosh.
Huyu by the way, Gaucho nyakwa sole mwatero septal.
Gaucho, Gaucho, Gaucho,
Nyaka pim wiye ni.
Nyasachiel.
Ongeza ila.
And I'll be there in
Gaucho,
Soda soda.
person.
Gaucho, umekubali tupige kura hapa?
Eh. Mimi kura unajua sasa mimi asicompete sahi.
By the way, Gaucho nyayie wago kura.
Sahi shida yetu, sahi shida yetu
Ah, hapa hapa
Gaucho wako
kubwa
tu.
kura sani.
sio kura kwa sababu hiyo ile
Hapa tu 64 64
Morara versus
kitu tuko nayo sahi,
64 60 64 voters.
ile kitu tuko nayo sahi, unajua vota ya TikTok ni tofauti ya wale wa mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa
Omosh. Omosh.
Ah,
pikipiki,
Naga kuna watu wako na
mama
watu wa
hasira lakini nyinyi mama mboga.
mboga mama mboga ose ne wach mar mama mboga no
Ushaogopa, ushaogopa,
tuende kwa mama mboga,
nosefelo wa wakaka kura ka ching.
Hao mama mboga
ushaogopa,
tuendeni nje kwa mama mboga, tuendeni nje kwa mama
ndio wako na ubaya sana na nyinyi.
ushaogopa.
Ah ah,
mboga muone na macho.
Wewe Omosh.
ne Gaucho,
Weka mimi
Unajua
na Omosh.
Gaucho,
Gaucho, ngoja kidogo Gaucho, Gaucho.
Piga kura between mimi na Omosh, piga kura between mimi na Omosh.
Wewe Gaucho, Gaucho.
Ah, ah, Morara, Morara,
Ah ah, piga kura mimi. Piga kura between mimi na Omosh.
Gaucho, Gaucho, Gaucho,
Hakuna haja uweke mtu hayuko.
ushachoma hata
Weka mimi na Omosh ama na huyu jamaa
Gaucho, Gaucho
ukipiga mtu sahii
mnono. Weka
kata chung mago mos
atakushinda.
mimi na Omosh ama na huyu jamaa mnono.
sani.
Mpige kura sasa hivi, huyu jamaa mnono huyu ananiangalia ama Omosh.
Gaucho kata chung mago mos sani to mos yombe mia.
Weka kura mimi, weka kura mimi na huyu jamaa mnono ama na
Wewe Omosh.
Gaucho
Wewe Omosh.
Omosh.
mos yombi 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 mia.
Omosh tutakupatia. If huyu mtu anatumia akili kama nini?
Omosh.
Wacha matusi. Wacha personal attack bwana.
Correct.
Omosh, wacha nikwambie kitu.
Omos yombe ka gokinyi.
Ndio nimesema weka mimi na Omosh na huyu jamaa mnono wakuje wawili waunde alliance, bila kuja bila running mate.
Omosh.
Mimi nakuja bila running mate. Omosh na huyu jamaa mnono moja kuwe deputy president
Oh, ngoja sasa
Kuna watu
na hii hapo.
announcing imetoka wapi?
kupanda ndege kwao ni achievement.
Wewe Gaucho, ngoja
Announcing
Kuna mtu hapa Richard anasema
kidogo.
owuok
Unajua Gaucho, unajua wewe sasa hii Gaucho huwezi tuambia kitu kuhusu politics ya Kenya kwa sababu wewe, unajua wewe ni professional beggar.
tu alipanda ndege. Kwa hivyo kwake kupanda ndege ni achievement.
Wewe hata hakuna kazi unafanya. Wewe lazima
Unaona huyu?
Asante brother.
Unaona una cheki bro.
Finya.
Asante, asante bro.
Wewe lazima uanze kwa
Finya.
Asante bro.
wanasiasa ndio ukule. Wewe hata rent, hata hii Nairobi
Professional beggar. Correct.
Bro, bro, unaona una huyo Mosa ananitusi.
hujui rent inalipwa aje na huwezi tuambia kuhusu shida ya Kenya wakati wewe mwenyewe hufanyi kazi.
Bro, unaona huyo Mosa ananitusi.
Unatuambiaje kuhusu shida ya Kenya na wewe hufanyi kazi? Wewe hufanyi kazi.
Ndio nataka nikwambie, unaona huyo Mosa ambaye anapiga Raila huyu. Almost nyumba kwake. Unaona nyumba kwake? Raila ndiye amefanya amejenga. Mosa alikuwa sasa kwa nyumba ya nyasi ilikuwa inanyesha kunyesha.
Omosh hajapinga
Akisema
Uzuri umesema alikuwa analala kwa nyumba.
Raila. Wewe Gaucho,
Unajua nini?
wewe mind yako imechemka
Unajua kitu hujui.
Uzuri umesema alikuwa analala kwa nyumba.
Ile kazi Omosh amefanyia Raila ni kubwa kushinda hiyo pesa
Gaucho ni ng'ama chalo nade?
You professional beggar.
hiyo kitu amepata.
Wewe Gaucho, bwana sisi tulikuwa tunajua wewe ni best ghetto president, lakini tumekuja kurealize akili yako haijakomaa, uko na utoto mwingi sana.
Haina shida mimi hiyo yote.
Omosh anakushinda kwa akili kwa sababu ya nini?
Mimi yote nimekubali.
Omosh hajatetea Gachagua ama yoyote.
Correct. Omosho inge Omosho amemzinda.
Omosh anaongea kuhusu shida ya Wakenya. And by now mimi nimekuja kudiscover Omosh ni mtu mmoja mwerevu sana.
Hiyo yote
Juu Omosh ni mwanasiasa anajua kitu anafikiria.
hiyo
Saizi anaongea kuhusu Wakenya, haongei kuhusu wanasiasa. Wewe unatuambia hapa story ya baba. Baba ametudisappoint mara ngapi?
Wakenya hao ndio walisema wanapeleka Raila Bondo.
Bana wewe peleka story zako huko za utoto huko. Tuongee kuhusu
Wanapeleka si na Raila Bondo.
Yako ni msaliti
Vizuri tusaidie
Let's talk about the
sana wewe.
Wakenya.
problem that is affecting Kenyans.
Wakenya wakina nani?
Talk about Kenya. Achana politicians.
Wakenya wakina nani?
Yeah. Wewe unajua wewe sahii wewe hata
Wakina nani?
Bwana, nyinyi wenyewe mlipigia Ruto kura, mwezi tuletea hasira yenyu.
mambo ya shida hujui. Wewe unajuaje kuhusu shida? Wewe ukisota unapigia fulani anakutumia pesa. Wewe hufanyi kazi Nairobi.
Ulikuwa na sisi.
Wewe hakuna kazi unafanya.
Mulipigia Ruto kura, mwezi tuletea hiyo shida yenyu. Bambaneni na hali yenyu bwana.
Alafu unajua Mosh, zile video huwa natoanga hati sijui Morara sijui nani, labda hata unapewa 3,000 tu unatoa video za kijinga kama ile.
Hata 5,000 ni mingi, napewanga 500. Saa zingine 250 tu ya bundle ya fare.
Tunajua. Si ati hatujui.
Sisi tunajua wewe ni kibaraka. Ndio maana last time before election ulichapwa ukavunjwa mkono. Tunajua wewe ni kibaraka wewe.
Mpaka akapotea.
Tunajua wewe ni kibaraka wewe.
Bwana, injecting.
Nasema hivi mandugu zangu, nasema hivi mandugu zangu, saa hii discussion ambayo mnafaa mkuwe nayo kwa TikTok hapa ni kuombea Raila Amolo Odinga na kuombea His Excellency Muluor William Ruto aongoze
Mm. Nakwambia Raila akianguka mimi nachinja kuku wewe.
Hatutaki Raila,
Unaniambia nini hapa?
hii
tunataka aanguke arudi hapa,
Atadunda.
Mungu ni kitu gani wewe?
tunataka aanguke arudi hapa.
Unaniambia vitu gani hapa? Akaporomoka mbaya sana.
Ulikuwa kashenzi.
na muombee Ruto pia,
Angalia huyu.
Omosh
baba akishinda huko Ruto ashinde hii 2032.
Gaucho kwanza Gaucho gini ema dhi miyo Raila fail.
Mano separation.
Kwani Gaucho anapiga kura huko, Gaucho anapiga kura huko.
Sisi tunataka Raila aanguke arudi hapa. Wacha nikwambie Gaucho, unaona Raila akienda kule aanguke, utaona celebration Kenya, utaona celebration hujaiona.
Wala Gaucho. Yaani Gaucho unajua by the way Gaucho. Unaona Gaucho?
Hatutaki wewe, hatutaki uombe.
Wewe ombea, ombea wengine wapate. Usiombe maombi ya Raila imetosa.
Gaucho, Gaucho, unajua ulikuwa ranked kuwa the best mtu mzuri wa mkono kwa upande wa politics hii Kenya mzima. Everybody used to respect you so much because vitu ulikuwa unaongea zilikuwa za make sense, lakini siku hizi sijui umeolewa na kabila gani, umekuwa big baby.
Chukua hiyo nafasi. Chukua hiyo nafasi wewe pia Wakenya wakupende. Chukua hiyo nafasi. Chukua hiyo nafasi.
Gaucho, wewe ni big baby.
Ama wapende Omosh.
Gaucho,
Wapende Omosh si wana, wapende Omosh 2 hours.
Gaucho anafaa apeleke hospitali.
Omosh ni jamaa wetu, Omosh nampenda.
Gaucho anafaa apeleke hospitali huyo.
Omosh ni mtu anajielewa. Hata mimi sahii huyu jamaa tutamkampenia kuwa MCA wa Savana.
Nani?
Omosh.
Omosh.
Na atachukua.
Sasa Omosh
Ona
Tutachagua Omosh.
ile Omosh vile anapigania
ile kiti, unaona ile kiti alikuwa anataka Gaucho, tumtafutie Omosh atapata.
Ah.
na kabla mumtafutie juzi Omosh ambaye anapinga serikali, Omosh ambaye anaidanganya nyinyi hapa anapinga serikali, alisema na mdomo yake 4 days hapa ya kwamba alikuwa anafukuzwa kwa nyumba na mtu wa serikali amemlipia mpaka next year, yeye kazi yake ni kulala.
Na Gaucho akijaribu kusimama, we
Ya juzi tu amesema hiyo kitu juzi,
Hata ulikuwa bega, umelipua nyumba juzi. Sasa
wacha tu,
juzi
umeanza kuinua mapua sasa hivi.
Kwani kulipiwa ni
amelipiwa nyumba, yeye
Hata ulikuwa
mbaya?
wacha tu tutaenda
bega wewe.
hivi
maandamano.
Kulipiwa ni mbaya?
stress yake ni vile
Gaucho must go.
Ngoja
Gaucho
atakula, stress yake
Gaucho,
must go. We ngoja tu.
ni vile atakula.
Gaucho,
Gaucho must go.
Kenye nimerealize na
Gaucho, kuna kitu uelewi.
Wewe uko na
Gaucho
Hizo pesa hao
kazi unafanya Gaucho.
Gaucho must go.
jamaa wanatoa ni zetu bado, si zao, ni zetu.
Hiyo ndio kitu itaendelea.
Sawa, Omosh anadanganya nyinyi, anapiga serikali na serikali ndio inasupport Omosh.
Kenye Gaucho amezoea.
Huku kwa ile huku hii kwa maandamano hakuna kitu Omosh.
Kwani pesa za serikali ni za nani? Serikali si ni yetu?
Kwa maandamano hakuna kitu. Usikuwe 50-50.
Serikali ni yetu, serikali ni yetu. Kwa hivyo pesa ikitoka kwa serikali bado ni pesa yetu.
Ni kweli. Iwezi kuwa pamoja. Ukweli kabisa, mimi bado umesema ukweli nakubali. Na hata mimi nakupea heshima sana. Na kama iko kweli sema, kama iko na ukweli ama iko na wewe sema tu, tuko kwa siasa. Mimi lakini Omosh, nakuuliza hivi.
Haya, nyamaza Omosh amalize kuongea nani. Tutaongea next.
Lakini nauliza Omosh
Moja, sio mpole.
kabisa, nyumba 7 bedroom, 7 bedroom,
Ah, we kwenda.
lakini malaika wake, malaika wake, malaika wake,
Wewe umezoea propaganda, wewe na Gaucho umezoea propaganda mpaka vitu vingine ambao zinataka watu wawe serious,
Na ndio
malaika wake.
huwezi chukulia serious. Umezoea tu propaganda.
maana last time uliongea hivyo kuhusu Sonko, Sonko akakutukana mbaya sana. Unafikiri tumesahau? Sonko alikuwa anakutukana kwa media tukiona. Wewe unapenda kuishi kupitia kuchokoza watu ndio uishi. Na wewe hakuna kazi ushaifanya hii Nairobi. Unataka pale Jibanjuni udanganya tu watu story ya jiko.
Sasa hebu nikuulize bro, wewe unadanganya Omosh, Omosh, Omosh,
Wewe ni kazi gani unaweza fanya? Ni kitu gani umespecializia? Wewe hakuna kitu umespecializia unaweza fanya.
Omosh, Omosh.
Hata sasa hii kwa mfano Raila akichukua kazi, utapewa kazi gani?
Huyu jamaa ambaye anasema wewe upigania wa Kenya.
Na wewe hata hujasoma, wewe si ni heckler.
Huyu jamaa anakuangalia vile amenona hivi, ni mtu ako na shida kweli huyu? Anapigania Wakenya huyu mpaka macho kuona vizuri.
Mimi niko sawa.
Wewe usidanganywe bwana.
Mimi niko sawa baba.
Omosh, wacha personal attacks.
Wewe
Wacha kubodishe yule mwingine.
Lakini wewe tukiangalia story yako wewe Gaucho wewe, there's a possibility sasa umewekwa na wamama.
Let's argue objective.
ah, nimewekwa
Ile kazi ulikuwa unafanyia Wakenya siku hizi umeacha. Wewe siku hizi ni kama umeolewa wewe.
na shukuru hata usahii ukinipea. Hebu nikuulize mjengo na mama gani
Ameolewa. Gaucho ameolewa.
Sasa shida ya Gaucho, shida ya Gaucho amezoea nanio sana.
ya maana? Wewe unipe huyo mama bwana. Kama ni mjengo na mama gani ya maana? Afadhali unipe huyo mama kuliko mjengo.
Gaucho, umezoea maisha ya kupatiwa kila kitu. Kulamba watu na upate kenye unataka.
Gaucho.
Ndio nimesema mimi haina shida. Mimi na si watu sema na lamba Raila.
Unalamba matako ya Ruto saizi.
Kama ni watu hata wewe ningekulamba. Kama ni watu wewe ningekulamba.
No, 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 no. Unalamba Ruto
Unalamba
Wanasiasa,
saizi.
watu,
wanasiasa, mara umesikia
Unalamba Ruto saizi.
wanasiasa
Junet, mara umesikia Junet, mara
Lamsing to wuok kure kaendi Gaucho. Mano dala mbo dichuo wadu kwenda.
Ah?
Ito
Raila
analamba.
dichuo wadu.
si dichuo wadu, Raila ni baba. Raila si dichuo wadu, Raila ni baba.
So dichuo watu
Siongelea Raila
Ruto ni
hapa, niko namba
unaongelelea
Ruto ni
hapa.
Ruto ni mama.
kama Raila ni baba, sasa Ruto ni Ruto
Bana, Raila alikuwa baba kitambo. Sasa hizi Raila ni
Ruto ni
Wewe
ni mama.
baba.
unalambanga babako.
baba mwingine nani?
Ha?
Unalamba babako.
Ruto ni mama.
Ruto ni yanko, Ruto ni yanko.
Oh.
Ah,
Eh. Ai, ai, ai.
Mimi niko hapa, mimi nilitoka hiyo ODM unaongelea Omosh. Mimi nilitoka.
Hatutaki nyinyi kwa ODM, hatutaki nyinyi.
Mimi sijatoka, lakini hiyo ODM nataka iwe vile tunataka, sio vile wakina Gaucho wanataka, vile wananchi wanataka, si ile akina
Hautaki watu kwa ODM na ODM si yako.
Juni yao wanafanya venye wanataka.
Gaucho wanataka ati mpaka baba sijui baba baba baba.
Sasa wewe kama wewe ni independent thinker unatoka, unaenda unakaa na huko.
Hapana,
Mimi siko others. Mimi siko others.
Wewe ni others. Ulikuwa unalia juzi umenyimwa ticket.
Sasa wewe ni nani kwa ODM wewe?
Mimi siko
Unafikiri tumesahau?
Gaucho we ni
others Omosh.
Hata kwa
others.
Sasa kwa ODM wewe ni nani
William ticket umenyimwa ticket.
Gaucho
Wewe
Mimi sio others.
we ni others. Kwanza we ni
uliona
Hapo kwa ODM wewe ni nani
others namba
Mimi sio
yeye ni
moja.
others.
propagandist.
Kwanza we ni others namba moja.
Mimi sio others.
Wewe kwanza wewe hata si others, wewe ni ya mbali huko.
Katika ODM mimi sio others. Mimi sio others. Sasa mimi ndo najijua. Kwa nini unalazimisha nikubali mimi ni others? Kwa nini nikubalia mimi nikuwe kama wewe?
Okay, nikiingia kwa website ya ODM, nikiingia kwa website ya ODM nitakupata ukiwa nani
Haya sawa, wewe si others, wewe ni the rest.
Eh,
huko?
Wewe ni the rest, wewe si others.
sasa endelea na point yako.
Nikiingia kwa website nitakupata kama nani?
Kwani we ni others? Kwani we ni leader? We ni party leader?
Tunaweza ingia tu saizi kwa website ya ODM. Tutapata jina lako kama nani huko?
Gaucho yuko hapo, Gaucho yuko hapo.
Bure kabisa.
Wewe si mtu wa ODM. Wewe si mtu wa ODM. Mimi siko bwana, usikuniweke kwa others. Mimi siko kwa others.
Omosh,
We ni others.
Wewe ni others bana.
Wewe ni others. We ni party leader. We ni nani kwa ODM?
wewe sio haya basi sawa tumekubali.
We ni nani?
Wewe Omosh, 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 tumekubali wewe si others.
We ni nani? We ni nani ODM?
Okay, wewe ni nani?
Wewe ni the rest. The rest.
Tuambie wewe ni nani?
We ni nani?
Nimesema usiniweke kama wewe ni others, mimi si others.
Wewe ni nani? Wacha story mingi.
So endelea na point.
Wewe ni nani?
Who are you?
Tuambie wewe ni nani?
Sasa endelea na point yako. Endelea na point yako hiyo, mimi others, mimi siko hapo.
Tuambie leo tujue.
Wewe endelea, wewe ni others, wewe endelea.
Wewe ni nani? We ni director? We ni secretary?
Utajua wakati wa uchaguzi. Wewe endelea na point yako.
Wewe ni wewe ni nani Gaucho? Gaucho wewe ni nani?
We ni nani?
Utajua
Wewe ni
Gaucho wewe ni Ogwang
wakati.
broker?
Matako.
Endelea. Wewe unajua kazi nafanya? Unajua kazi nafanya?
Wewe unafanya kazi ya kuomba.
Ushawahi ona nikikuja kwa
Wewe
Wewe
TV, ushaona
ni beggar.
unafanya nini?
nikiita media yote nikisema
Wewe unaombaomba tu.
Wewe unafanya kazi ya kuomba Gaucho wewe.
niko na shida ya rent?
Eh?
Wewe unafanya kazi ya kuomba bwana.
Wewe si hata shule uliacha class 7. Unafanya kazi gani na wewe ni drop out?
Ushawahi ona ya kwamba mimi Gaucho leo nimeita media, nimeita Mtembei,
We kazi ya kuomba
Wewe
nimeita Skylight Media,
bwana.
kazi kubwa uko nayo ni report card.
nimeita Div, nilie ya kwamba leo ona, nilie ya kwamba nasema tu example, umesema mimi sijapewa kazi.
Na baada labda marriage. Utaambia nini?
So si kazi zote zinawekwa kwa gazeti, lazima uweke hiyo.
Professional beggar.
Au anasema hata yeye ana connection ODM kukushinda.
Omosh,
Wewe kwanza hata sio tunaomba, wewe unaomba omba.
Omosh, Omosh, wacha nikwambie kitu, wacha niwaambie hapa ndugu yangu. Nataka niwaambie na msikie, na nataka nisaidie pia ndugu yangu Omosh 2 hours. Juu ameshapita 1 hour. Omosh 2 hours. Omosh, Raila alitupea platform sisi wote, wewe, nani, au watu wote, alitupea platform. Mungu akatusaidia through yeye watu wakatujua.
Hao watu wanakufollow hapa, wanakuangalia hapa, hawangekujua kitambo kama sio jina ya huyo Raila Odinga. Raila Odinga iko na mambo matatu.
Wacha ni interject kidogo.
Raila anaweza kufanya, Raila anaweza fanya
Yeye ndiye alileta
Wacha ni interject
jina ya Raila.
Jacaranda.
kidogo.
Ngoja tu nimalize,
Yeye ndiye alileta Jacaranda.
Kidogo tu ni interject.
ngoja tu nimalize,
Yeye ndiye alileta
Ah, nataka kuinterject alafu
Ni,
Jacaranda.
uendelee.
Raila ndiye alileta Jacaranda.
Ngoja, nataka kuinterject alafu uendelee.
nataka nimalize, nataka tu nimalize.
Tulieni ni interject. Ah, wacha ni interject.
Rafiki yangu we hata sijui una reason vipi?
Omosh na nani Gaucho, nataka uelewe hivi. Nataka uelewe hivi na ni vizuri sana uelewe hii mapema. Hii story ya kusema ati mlijulikana kupitia Raila, acheni uongo. Hii ilikuwa bidii yenyu. Mlikuwa mnaamka kila siku kuchambua siasa. Na mlikuwa mnaamka kila siku
Correct, correct, correct.
So nimalize,
juu mlikuwa na side. You people had a side. Na side yenu ilikuwa side ya Raila. Si kupitia Raila, ilikuwa bidii yenu kuamka kuchambua siasa, kusupport.
Yes, yes.
Na ni nyinyi mlikuwa mnafanyia Raila favor. Raila alikuwa hafanyii
Tafadhali,
Ya, na nyinyi ndio mlikuwa
favor.
tafadhali, acheni kushinda mkisema ni Raila
mna focus.
so nimalize.
alifanya mkajulikana.
Hiyo
Hakuna mahali hata moja
Na ni nyinyi mlikuwa mnafanyia Raila favor, maanake
ni maoni yako ambayo sio mbaya na
Raila alifanya
mlikuwa
sipingi.
Raila kufanya
mnampatia support. Yeye
So
ujulikane ni
alikuwa
nimalize,
akupigia simu uende kwake na ite media uende
hafanyii favor yote.
Kama Raila ndiye
nimalize,
media kama amepita kwake.
alifanya julikane, mbona Raila hamkutoa chini? Eh?
Mwache mwache stori za jaba bana.
namaliza, nimalize. So nasema hivi, Raila jina yake iko mara tatu. Raila ukimpiga watu wanaweza kupenda, unaweza pata kumpiga Raila, unaweza pendwa, unaweza chukiwa zaidi, unaweza pata kupiga Raila bado unaweza pata kazi juu ya kupiga Raila. The same same kupenda Raila unaweza chukiwa, unaweza pendwa na unaweza pata kazi juu ya kupenda Raila. So consequences kwa Raila ni mara tatu. Ukimpiga sana unaweza pigwa, uumizwe, unaweza pendwa zaidi, unaweza pata kazi na jina ya Raila. Unaona?
Ndio maana ulipigwa.
So in Central nataka nikwambie in Central ili upate MP since independent ilikuwa ni jina ya Oginga Odinga family.
Sema pia unaweza pigwa vita ya mwili. Umesahau hiyo?
Ukipiga Raila Oginga ulikuwa unachaguliwa. Sasa hii ukipiga Raila since 1997 mpaka leo, ukipiga Raila kutoka Central unachaguliwa. Ukisema Raila Odinga ni mchawi, mganga, nini, watu wanakupigia kura, unapata kazi kwa kutusi Raila.
Ina that one can only happen in Central.
In Nyanza, upate Coast, in Coast, in Coast, in Coast, wacha nikwambie, in Coast, Nairobi, Nyanza, Western, huko za Umasaini, pati ya Umasaini, ukipenda Raila pia unapata kazi, ukimpinga una lose.
That one can only happen in Central. Piga Raila upate kazi.
Hiyo ni jina ya Raila.
Huko ni 50-50. Kwa Masai ni 50-50.
So nataka nikwambie, so nataka niwaambie,
Kwa Masai ni 50-50. Acha kutudanganya bana.
nataka nikwambie, so nataka niwaambie, nataka tu unisikize.
Kwa Masai ni 50-50.
Hata kama ni 50-50, lakini iko watu Olekina alijaribu kupinga Raila kidogo aone moto akarudi mbio.
Nani? Nani?
Malala alipinga Raila, yuko wapi sahi?
Alipinga Raila lakini aliendea kiti ya juu.
Hassan Omar Sarai, Secretary General ya UDA alipinga Raila, ako wapi? Balala alipinga Raila, ako wapi? Ababu Namwamba hata kitu yake simame vizuri, yako wapi? So
Sasa sikia wazimu.
Ushampa ushamuinamia ukajua haisimami vizuri.
Sasa wewe ndio umebaki. Wewe ndio umebaki. Wewe pia utapotea. Wewe ndio umebaki.
Sasa nataka niwaambie
Gaucho,
Ushamuinamia ukajua
hivi.
Gaucho,
Nataka
haisimami vizuri.
Gaucho.
niwaambie hivi, nataka nikwambie kwa nini Omosh lazima ashukuru Raila.
Wewe Gaucho. Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza Gaucho.
Nataka niseme kwa nini Omosh lazima ashukuru Raila na mimi lazima ashukuru Raila kwa sababu ya hii. Mimi nikienda Jacaranda mara yangu ya kwanza Omosh alikuwa anavaa slippers ya Fenani. Kama nasema uongo ndio huyu. Hakuwa anavaa slippers zinafanana.
Wewe ulikuwa unavaa nini? Wewe ulikuwa unavaa nini?
Omosh huyu hakuwa anavaa slippers zinafanana.
Ah, wewe ulikuwa unavaa nini?
Wewe ulikuwa unavaa nini? Wewe unaongea juu ya
Wewe bana,
Na Raila ni
Omosh. Wewe ulikuwa
kwanza kabla ujue baba
mtu
Wewe ulikuwa unavaa
unavaa
ulikuwa unavaa
nini?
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 Nataka tu tusaidiane
Eh?
Ah, wewe ulikuwa unavaa nini?
bro. Nataka tusaidiane.
Wewe kabla tuambie wewe kwanza
Na
Nataka
kabla ujue, ongea kuhusu
tumesema tuache
tusaidiane.
wewe.
Ni
Kabla wewe ujue
personal attack.
kusaidiana.
Ah,
baba ulikuwa unavaa nini?
Ni kusaidiana.
ni personal attack hatutaki. Wewe ulikuwa unavaa nini?
Bana, wewe wacha kuwa personal bwana. Wacha kuwa personal my friend.
Sasa si personal, si personal.
No, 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 no. Hiyo inatusaidia.
Wewe ulikuwa unavaa nini kabla ujue baba?
Hiyo ni
Tuambie kitu ulikuwa unavaa.
Nasema kwa mali, hebu nikuulize. Wacha niwaulize hapo, mtu akienda kwa kanisa anasema vile nilichukua Yesu kama mwokozi ya maisha yangu,
Oh, kwa hivyo uko na kwa hivyo uko vizuri, wewe
Hii si kanisa bwana.
sikukuwa nimepata kazi.
unajua kutoa ushuhuda
Ungewacha basi, hiyo ni
Wakati nilichukua Yesu kama
yako, toa ushuhuda yako
ushuhuda, na ile
mwokozi ya
kwanza, wachana mambo yako
unatoa si
maisha yangu, nimepata
hapa bwana.
ile unaongea si ushuhuda.
kazi,
Tuambie about you.
Hiyo
Wewe ulikuwa
nimepata nyumba,
unasema ni ushuhuda
unavaa aje?
nimepata hiyo unasema unafanya ushuhuda kwa Wakristo ili waokoke.
na, lakini ile unafanya si
So kwa jina ya Raila,
Unafanya ushuhuda
ushuhuda,
kwa
on his
Hiyo
jina ya
behalf ama
sio ushuhuda bana, hiyo ni kutoa roho zako
Raila Gaucho,
ni personal
bana.
Hautaokoka
Wacha kutuambia vitu zenye make
attack sasa.
Gaucho.
sense.
Gaucho wewe utaokoka.
Tuambie vitu zina make sense my friend.
sasa order sasa kwa jina ya Raila, kwa jina ya
Gaucho, kwani wewe kwani siku hizi umepungukiwa na akili? Wewe tangu uingie UDA siku hizi umekuwa mjinga kama Ruto bana.
watu wenye walichagua mtu kaa chairman hata jimko la kasoro.
Raila Omosh akajulikana, mnamfollow. Kwa jina ya Raila Gaucho anajulikana kwa jina ya Raila. Kwa jina ya Raila watu wengine wengi wamejulikana. So Raila ametupea platform na hiyo jina yake.
Auoro.
Mimi Gaucho napatanga biashara zingine nafanya juu ya jina hiyo ya Raila.
Watu wengine wanakuja kwangu, investors wengine wanakuja kwangu kwa sababu ya jina ya Raila. So Raila amekupea platform, ni jukumu yako upate utumie hiyo jina ya Raila. Si Raila tena akuchukue kutoka mali huko aenda kuambia vile unafaa ufanye kazi, vile unafaa ufanye nini, vile unafaa ufanye nini. Ni jukumu yako, kwa sababu Mos, baba yangu akikufa sikumuona vizuri. Mama yangu akikufa aliwacha gunia 2 ya mahindi na tuko watu 5, gunia 2 ya mahindi. Asikuwa anajulikana hiyo area kabisa. Leo Kenyans wananijua either na ubaya ama na uzuri. So ni jukumu yangu first nimshukuru, then nitumie hiyo jina yake kufanya biashara. Kungoja kwamba Raila Odinga tena, mimi na wewe tungenominatiwa ministers.
Wewe uliisha. Wewe Gaucho uliisha. Sasa hizi mtu tunajua ni Omosh. Wewe uliisha
Gaucho inakusaidia na
Mimi na wewe Mos
bwana, wewe ni kitambo.
nini?
tungenominatiwa ministers.
Gaucho kujulikana kwako
Wewe uliisha wewe.
Mos,
Wewe ulikuwa unajulikana kina
inakusaidia na nini?
mimi na wewe tungepewa ministers, tungepewa hata
Makwere huko zamani.
Kuja
Wewe sasa hivi bana, wewe ni others,
CS.
minister wapi?
wewe ni the rest. Sasa
Yes, wa kwenda wapi?
Ha?
hivi mtu tunajua ni Omosh. Wewe tukujui.
So mimi napata biashara nafanya juu ya jina ya Raila, naishi kwa sababu ya hiyo jina yake imefanya nikaishi nakaa poa.
Wewe umekuwa brainwashed wewe.
We Gaucho, jaribu simame uone.
Nikienda club siombi pombe, nikienda club siombi pombe.
We jaribu. Mi naomba tu ujaribu.
Ona, nikienda club siombi pombe. Nikitoka kwangu natoka na
Tutakuangusha asubuhi.
Unaona amezoea maisha ya kuombaomba, ati akienda klabu anunui pombe.
mimi sina shida na hiyo. Unajua afadhali mimi nimesema, mimi hiyo yote mnasema mimi sina shida na hiyo. Unaona? Kwa hii life Ruto sasa ako nje.
We unakaa kama ukivitu wewe.
Ruto ako nje anaenda kuomba. Ruto vile tunaongea sasa hii, Ruto ameenda kuombea nyinyi. Ruto ameenda kuombea nyinyi pesa hii. President wa nchi ako nje ameenda kuombea, anasema
Ameenda kujiombea ibe.
Hakuna mwenye ameenda kuombea.
wana wengine wako pale TikTok.
Ameenda.